Ni nini haswa kinaendelea nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz huko Madale? Kwa sababu imekuwa ghafla sana, na baada ya kuona hii video kila mmoja anashangazwa. Sisi wote tulikuwa tunasubiri kuona tu tarehe 14 mwezi wa pili kutakuwa kuna nini, kwa sababu mpaka sasa hivi story kubwa kabisa ambayo inasemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu watavishana pete siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, ambayo zimebaki siku chache tu kuweza kufikia hiyo siku. Lakini leo kuna jambo jingine. Hii inamaanisha kwamba kwa kina Diamond Platnumz kila kukicha ni sherehe, kila kukicha ni furaha. Na leo hii kupitia Instagram kuna video ambayo Uncle Shamte ameiposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na pale chini ameandika caption, ameandika supplies. Watu wengi wanajiuliza kuna nini, kwa sababu pale ndani ya hii video tunamuona Alia, tunamuona Juma Lokole, tunaona watangazaji wa Wasafi, lakini pia pembeni pale tunamuona mama mzazi wa Diamond Platnumz. Ni watu ambao wanacheza kwa furaha sana. Sasa hili ndio jambo ambalo linaendelea nyumbani kwa Diamond, kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz pale Madale. Na ukitazama kwa makini kabisa pembeni pale kuna vyakula ambavyo tayari vimeandaliwa kwa ajili ya msosi mzuri kabisa, lakini pia pale kuna wasanii, kuna wapiga ngoma na nini. Hili ni jambo zito sana. Sasa watu wanajiuliza kuna nini ambacho kinafanyika pale. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mambo ya Instagram, siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Esma Platnumz, na haya yote tuliona kupitia akaunti ya Mama Diamond Platnumz. Alimposti Esma akamwambia, heri ya siku ya kuzaliwa mwanangu kipenzi, wewe ni rafiki yangu, ninakupenda sana. Na ukweli Mama Diamond Platnumz pamoja na Esma wanaishi vizuri, wote wanafanya pale Sinza, wana duka lao la vitenge, lakini pia wana duka la nguo za wamama na nini. Hivi ndivyo ambavyo wanaishi. Esma na Mama Dangote ni zaidi ya mtu na mtoto wake, ni zaidi ya mtu na rafiki yake, ni watu wa karibu kabisa. Na Mama Diamond Platnumz jana alielezea kupitia hiyo caption akimtakia Esma heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini pia Uncle Shamte akaja baadaye pia akamposti Esma akamtakia heri ya siku ya kuzaliwa, na baadaye kabisa Diamond Platnumz akamalizia kwa kumwandikia heri ya siku ya kuzaliwa dada yangu, ninakupenda sana na kuna zawadi nilikuahidi nitakupatia, lakini kutokana na kazi za hapa na pale ninaona hiyo zawadi ni bora nikupatie tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanao, na siku hiyo hiyo tutakuwa tuna event ambayo inafanyika pale Mlimani City. Haya ndio mambo ambayo Diamond Platnumz alimwandikia dada yake Esma Platnumz. Lakini leo Esma Platnumz akapigiwa simu naona ili aweze kwenda pale Madale bila kujua kwamba kuna kitu chochote kinaenda kutokea. Lakini alipofika pale amefungua gari, ametoka kwenye gari, ameshuka chini pale, anakutana na vitu kama hivyo, watu wanafurahi, watu wanapiga ngoma, na pembeni pale kuna misosi tayari imeandaliwa. Hili ni jambo ambalo Mama Diamond Platnumz pamoja na uongozi wa WCB ulipanga, kwa sababu pale kuna wafanyakazi wengi sana wa WCB wapo na wenyewe tayari kabisa kusherehekea pamoja. Hii ni sherehe ya mshtukizo, ni sherehe ya surprise ambayo inafanyika sasa hivi huko Madale. Asante sana, naomba hapo chini usisahau kumwandikia Esma Platnumz happy birthday. Asante sana, naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Cha muhimu usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana, nikutakie siku njema.